Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea na matangazo haya nikiwa na mwenzangu Sofia Kilumanga katika kuhakikisha basi yale tulikuandalia asubuhi hii, na hasa ni mapitio ya magazeti na ni magazeti yale ambayo yametufikia studio, tunayadodosa dodosa vema. Sofia, habari za asubuhi?
Salama jamani, za kwako?
Mambo yanaendaje?
Nashukuru Mungu kusema za
Ndio, naona sasa sukari tumehakikishiwa kwamba
inatimba mjini
inapatikana. Kwa hivyo ule wasiwasi ile kule kuadimika kwake na kupatikana kwa gharama kubwa, jambo hilo litakuwa tena halipo. Na nimeona mwenyekiti wa bodi pale ya sukari, mkurugenzi, mwenyekiti wa bodi ya sukari ameeleza vema kwamba sasa sukari inapatikana.
Jambo la kushukuru Mungu.
Jambo la kushukuru.
Si shida yetu tuone vitendo tu.
Lakini Zanzibar imekuwa ni tofauti. Wao wamekuwa wakipata sukari tena kwa bei ndogo kabisa, 1500 mpaka 1600.
Wana raha sana wenzetu. Na vile tena kule kwa mahajumati basi Wangekosa sukari naona wangekonda kweli kweli.
Ndo wakati wake huu. Sawa sawa. Ni wasaa mapitio ya magazeti na mkononi na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, na gazeti la Uhuru ukweli daima, na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, hali kadhalika na gazeti la Habari Leo gwiji la habari.
Niko na gazeti Mwananchi, Majira, Mtanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii na katika michezo gazeti Bingwa pamoja na gazeti la Sports Extra.
Tuanze kwako Sofia.
Leo ladies first ajabu. Kweli Idi nakaribia.
Sasa
Gazeti Mwananchi linasema Ndugai awawekea kigingi wabunge 15 wa Chadema, aagiza wasirudi bungeni bila kuthibitika hawana korona. Yuko Mbowe na mnadhimu wa upinzani Esther Bulaya. Kurasa wa 4, habari hiyo iko kwa kina. Na wanasema Kenya Zambia zalegeza masharti katika mipaka, kurasa wa 3. Vizuizi mipakani vyateka bajeti ya mambo ya nje, ukurasa wa 2. Na MTLF unasema maisha wakati na baada ya janga la corona, kurasa 20. Bima maalum kuanzishwa kuokoa sekta ya utalii nchini, ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Ukurasa wa michezo unasema ugenini tishio ligi kuu daraja la kwanza, na Mwamnyeto Yanga SC usajili dakika za mwisho. Hili ni gazeti la Mwananchi na muonekano wa ukurasa wa mbele uko hivyo, huku ukurasa wa michezo ukionekana namna hii.
Nami nikamate gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ni posho za waponza kina Mbowe, Sugu, na kuna habari picha hapa ikionyesha wabunge hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika gazeti hili la Uhuru. Serikali yatangaza neema kwa wafugaji. Profesa Kabudi anika mafanikio kimataifa. Siku ambazo wabunge wameshalipwa posho za kujikimu. Haya, ukurasa wa mwisho ni hatima ligi kuu bara kesho. Wale wapenzi wa michezo sasa watafahamu kwamba ligi kuu bara lini hatima yake. Basi gazeti hili limeandika kesho. Kampira afariki. Ni alikuwa mchezaji mwandamizi wa timu ya Coastal Union Tanga. Mohamed Kampira amefariki dunia. Mkenya ajipigia debe Simba. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Tuelekee gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Anasema wabunge Chadema marufuku bungeni. Kitengo cha usalama cha bunge chaagizwa kuwadhibiti kuanzia leo. Wapo 15 wakiongozwa na Mbowe hadi watakapo timiza masharti. Ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Polisi wamkamata Mdude kwa tuhuma za dawa za kulevya, na mahakama yatoa hati ya kukamatwa Zitto. Ukurasa wa 4 pia una habari hizo kwa kina. Serikali yatangaza bei elekezi ya chanjo 13, ukurasa wa 2. Wanasema Papa amemteua Askofu Nzigilwa kuongoza jimbo la Mpanda, ukurasa wa 4. Majaliwa anasema nimeridhishwa ujenzi wa ofisi ya NEC, ukurasa wa 3. Na Kiboya anasema Chadema wasipozingatia Warumi 13:1 chama kitasambaratika, ukurasa wa 7. Vijana wawili wakutwa wamejinyonga Tunduru, ukurasa wa 3. Na ukurasa wa michezo ukiwa anasema wadau waanza kutoa maoni sakata la mapro.
Huku Eymael aanza tambo, hakuna atakayekimbia kichapo. Meya London apinga EPL kuanza Juni, kurasa wa 21, na hili ni gazeti la Majira.
Ni kamate gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa ni mtoto wa Mbowe apona korona baada ya siku 57, asema kuna wakati alikata tamaa ya kupona, aeleza alivyoambukizwa, atoa ushauri mzito. Mdude asomewa kesi ya uhujumu uchumi, wabunge wa karantini, Chadema wapigwa zengwe jipya. Serikali ya mjibu Membe na Zingilwa awa askofu mpya Mpanda. Kinondoni wafunga frame 100 Tegeta Nyuki. Makula bado aisaka Olimpiki Tokyo. Na ukurasa wa mwisho ni Makula bado aisaka Olimpiki Tokyo Japan. Kaseke Kaseke sistahili kukaa benchi Yanga. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamisi ya leo anasema Spika Ndugai azuia wabunge 15 Chadema ni baada ya kugoma kurejea bungeni na kurejesha fedha za posho. Sasa watakiwa kutoingia bila kupima korona. Ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Profesa Kabudi aeleza nafasi ya Tanzania kimataifa, asema yafanikiwa kufungua balozi nchi 8, aomba bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 199.75 kwa bunge. Ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Adaiwa kumuua mkewe kwa kumkaba. Ukurasa wa 3 unasema soma hotuba ya bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya mambo ya nje, ukurasa wa 9 mpaka wa 15 katika gazeti hili la Mtanzania. Bado tunazidi kukumbushwa kuhusu korona kwamba inaua na tuchukue tahadhari. Osha mikono kwa sabuni na maji yanayotiririka kwa sekunde 30. Epuka kukumbatiana, epuka kushikana mikono, kaa mbali na mtu anayekohoa au kupiga chafya, epuka kugusa uso kwa mikono, epuka safari zisizo za lazima. Ukurasa wa michezo anasema Akanda amezishika pabaya Simba na Mazembe, huku Lusinde ajiwinda ligi ya India, ukurasa wa 22. Hili ni gazeti la Mtanzania.
Ni kamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Habari kubwa ni Marekani yazidi kuongoza vifo vya korona. Kabudi awanyamazisha wafitini wa Tanzania, nje wajivunia mambo 20. Nimri yajipanga kuwasilisha dawa yake ya korona WHO. Na habari picha ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi akionyesha barua aliyoandikiwa na waziri wa mambo ya nje wa Zambia kuhusu ufungaji wa mipaka bungeni Dodoma jana. Spika agonga msumari wa mwisho wa bunge wa Chadema Watoro. Na ukurasa wa mwisho, Kaseke ajiweka sokoni. TOT wamlilia mtunzi wa CCM mbele kwa mbele. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Nipashe mwanga wa jamii. Mbowe na wabunge 14 wakalia kutikavu, wamo Mdee, Msigwa na Sugu. Spika Ndugai atangaza uamuzi mgumu, ukurasa wa pili kuna habari hiyo. Watatu mbaroni kumuua baba mzazi, ukurasa wa pili. Serikali yatoa ufafanuzi nchi jirani kufunga mipaka, habari iko katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe. DC awaonya CWT akikosoa walimu kupewa mabati 20, ukurasa wa pili. Na kula maharagwe unaambua usahau kuzeeka, huugui na kumbukumbu zako safi. Jamani, kula maharagwe na hii unaambua ndo maini ya mtu mweusi, maini ya Mwafrika,
ndio maini ya Mwafrika kula maharage.
Maharage maini ya Mwafrika, yani sasa zikapikwa mboga zote babu kubwa, lakini kukosekana maharage kuna watu wanaweza wakanuna.
Sasa
basi unaambua kula maharagwe usisahau sahau kuhusu kuzeeka, hauugui na kumbukumbu zako zitabaki kuwa Jamani, tuongezeni speed ya kula maharage.
zitabaki pale pale. Huyo ni mtafiti kasema hivyo eh?
Gazeti hili la Nipashe nafikiri sio itakufai, tuletee story nzuri kwenye makala za kilimo.
Sawa sawa.
Ukurasa wa michezo anasema Simba yafunga hesabu 2019 2020, asubiri kipenga cha ligi kuu bara kirejee ili wakamilishe kazi yao, yatamba kuachia vita, na kocha Namungo aivuruga Yanga. Newcastle yajitosa kumwania Bale, ukurasa wa 22 umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Ni kamate gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti hili mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa ni Simba ni bam bam, kikao cha saa 14 hicho. 7 kazini, wachezaji wa Simba wakiwasili jana kuzungumza na kocha, kila mmoja akiwa na dakika 30 na kufanyiwa vipimo. Haya, makocha walia hali tete mifukoni, ni kutokana na nadhani kutokana na ligi kuu kuzuiwa kuchezwa. Kwa hivyo hali imekuwa hivyo. Kwa mujibu wa gazeti hili, makocha walia hali tete mfukoni. Mwamnyeto rasmi Yanga, mpango umemalizwa hivi. Morrison ajifua kishua Bongo, kocha atoa ahadi nzito Simba. Na ukurasa wa mwisho, utata mtupu, ishu ya EPL kurejea, vikwazo kibao yani. Na huu ndio ukurasa wa gazeti hili la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili muonekano wake ni huu hapa.
Sasa hivi niko na gazeti Bingwa, gazeti la michezo, ambapo linasema kumekucha ligi kuu England, ukurasa wa 16. Eymael aanika kikosi chake, Mwamnyeto ndani, wapo mastraika watatu noma, ukurasa wa pili. Nyoni asoma alama za nyakati, ukurasa wa tatu. Simba yatega mtego hatari. Kiungo wa timu ya Simba Saidi Ndemla akifanya mazoezi Dar es Salaam, katika habari picha. Na Van der Sar awang'ata sikio Man United, ukurasa wa 16 umeandika hivyo. Kurasa wa mwisho ukiwa unasema kazi imeanza, timu ligi kuu England kuanza mazoezi, na Ronaldo ajifua na mtoto wake. Ukurasa wa mwisho una habari hiyo kwa kina. Hili ni gazeti Bingwa, gazeti la michezo. Jamali.
Haya, nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti, mimi nafikiri nimemaliza. Una gazeti lingine?
Nipo na gazeti la Sports Extra.
Sawa.
Ehe, nasema Yondani afunguka, Mwamnyeto kutua Yanga, amkabidhi jezi yake, na Simba yavurugiwa kwa striker Rasta Mgana, Eymael ukwepa mtego Yanga SC. Yanga yatua kwa striker bora ligi kuu, wanasema Sheva azuia usajili mpya Yanga. Ukurasa wa mwisho ukiwa unasema Erling Haaland aikataa Real Madrid na Man United inahitaji wawili tu, inahitaji wawili au watatu tu. Ozil abakishwa Arsenal. Hizi ndio dondoo za habari zilizopo katika gazeti la Sports Extra Alhamisi ya leo. Kurasa wa mbele ukionekana hivyo na huu kurasa wa mwisho.
Haya, nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Hali kadhalika nilikuwa na gazeti la Habari Leo, guji la habari, gazeti la Uhuru kweli daima, na nimemalizia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu.
Okay, mimi nilikuwa na gazeti Mwananchi, nilikuwa na gazeti Majira, gazeti Huru la kila siku, gazeti Mtanzania, Fikra Kinifu, Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika michezo nilikuwa na gazeti Bingwa pamoja na gazeti Sports Extra.